Tumezaliwa wengi duniani, tumekomana wengi duniani, masimango kila pande, lana yanifuata, najiuliza wapi nimekwama, wapi nimekosea maisha yangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kwa sababu ya lahana zangu. Nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru, nani anisaidie? Nani anione?
Kaka Nuru. Kaka Nuru. Vipi unaumwa? Okay. Sio mbaya. Siku zote mtu bora ni yule anayetimiza ahadi zake. Na tunda zako hizi hapa nimekuletea. Naomba upate kula kwa ajili ya afya yako kaka Nuru. Kula, hii hapa iko kwa ajili yako. Kula kaka Nuru. Kiukweli hii hali sio ya kuikalia kimya. Itabidi tufanye jambo sisi kama wanakijiji. No, Nuru. Vipi? Kaka Nuru. Nuru nakuja, nakuja, nakuja sasa hivi.
Tumezaliwa wengi duniani, tumekomana wengi duniani, masimango kila pande, lana yanifuata, najiuliza wapi nimekwama, wapi nimekosea maisha yangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kwa sababu ya lahana zangu. Nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru, nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru.
Vipi? Jafari, hapa tuna muda wa kupoteza. Hali ya kaka Nuru imezidi kuwa mbaya.
Kwa unataka sisi tufanyeje?
Jafari, kumbuka sisi ni wanaume. Lazima tupambanie kijana mwenzetu. Yule ni mwanaume, lazima tumpambanie. Na huyo sio muda wa kubishana.
Hakuna kitu ambacho sisi hatujafanya na jitihada zetu hazijafua dafu. Sasa mimi kurudi pale kwa na Mama Nuru siwezi nikafika tena. Yote yani kutokana na maneno ambayo ameyanambia, amenitishia sana mpaka nikatishika. Kwa hiyo mimi siwezi tena nikarudi pale kichwa kichwa.
Wewe unasema hivyo kwa sababu hujui kitu gani kimetokea kule.
Kitu gani hicho?
Kaka Nuru kwa muonekano wangu kafa kabisa.
Nuru, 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 nuru.
Ndio. Kuna matatizo gani? Mbona lia?
Dada, kiukweli siamini macho yangu. Kumbe kwenye hii dunia tupo leo na kesho hatupo. Nashindwa kuelewa kwa nini siku zote watu wema kwenye hii dunia hawadumu, lakini watu wenye roho mbaya chafu ndio tunabaki tunawaona. Roho yangu inaniuma sana dada. Roho yangu inaumia sana.
Sawa mdogo wangu. Najua katika uhai wako utashuhudia mengi. Ila wahenga wamesema kuishi kwingi utayaona mengi. Ila ujue mpaka sasa hivi sijakuelewa.
Ni kweli unachokiongea dada, lakini mdomo wangu unakuwa mzito kuongea mambo mazito yaliyo ndani ya moyo wangu kwa uzito, hata nashindwa nianzie wapi.
Masikio ni mepesi kwa kupokea mambo mazito. Ile inatokana na moyo wako umepokeaje, na ndio utaonesha uhalisia wako wa ndani.
Ni kweli unachokiongea dada, lakini saa hizi tuko tunaongea, kijiji kizima kiko kwenye maombolezo kwa kumpoteza mpendwa wao, na si mwingine Nuru kafa.
Tumezaliwa wengi duniani, tumekomana wengi duniani, masimango kila pande, lana yanifuata. Najiuliza wapi nimekwama, wapi nimekosea maisha yangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kwa sababu ya laana zangu. Nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru, nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru, Nuru, ninalia Nuru.
Pat, umejua kama nimechoka muda wote nabaki na kufuatafuata. Na sikufuati tena.
Riziki, najua kama nimekosea. Nakumbuka binadamu hakuna mkamilifu. Naomba unisamehe kwa yote.
Msamaha gani unataka kutoka kwangu? Ikiwa tumefunzwa kabla jua halijazama tunatakiwa kusamehe waliotukosea. Hivi una siku ngapi?
Najua, na ndio maana nimeshindwa kukabiliana na hasira yako. Nitakuacha kwanza ili hasira yako iweze kupungua. Riziki, nimekuita hapa kwa sababu hii sehemu inanipa kumbusho ya mahusiano yangu mimi na wewe.
Sasa hivi sehemu hii haina umuhimu tena kwangu. Ulitaka nikufanyie nini ili uweze kuridhika hadi kuniumiza moyo kiasi hicho?
Riziki, kumbuka hiyo sio kusudio langu, na unajua kama mimi nakupenda. Please Riziki, nakuomba unisamehe.
Naomba usikie. Hiyo msamaha yako ya kinafiki, naenda kamuombe huyo anayestahili.
Riziki, Riziki, Riziki.
Nini kifo cha Nuru kimeumiza watu wengi? Hivi Nuru alikuwa na nini ili aache simanzi kubwa ndani ya mioyo ya watu?
Siku zote mtu mwema hata akifa anakuwa ameacha kumbukumbu ya ile wema ambao aliyokuwa aliutenda.
Hivi Nuru ni wema gani aliyoutenda ili wanakijiji wote waje kukumbuka wema wake aliyoutenda baada ya kifo chake?
Dada, kumbuka wema huozi. Mtu anaweza kasahau nguo ya mtu aliyokuwa akivaa baada ya miaka 50, lakini hawezi kasahau wema aliyoutenda.
Sawa, wema hauozi. Lakini Nuru hata wakati alikuwa mzima hajawa mlemavu. Hajawahi kuwa hata mshauri wa mwenyekiti. Ni wema upi aliyoutenda? Ile wanakijiji najua mnajua kuhatarisha vitu kabisa.
Kumbuka kaka Nuru alikuwa msaada mkubwa kwetu sisi vijana. Alitushauri, hakuangalia mkubwa wala mdogo, wote alitujali. Na ndio kwa maana inabidi tumuenzi.
Tukose kuenzi mashujaa waliopambania kijiji chetu. Tumwenzi Nuru. Kakangu, naona umeshakuwa chizi kwa sasa.
Uchizi wangu utabaki kuwa uchizi kwa sababu ya kumbukumbu zake. Sababu kaka Nuru amefanya mambo mengi katika hiki kijiji. Ametusaidia vijana katika hiki kijiji. Na siwezi kaa nikamsahau. Bora nife.
Sawa, Nuru kafa na watamzika. Hata na wewe utakufa, tutakuzika. Nitakuwa na kukumbukia kwa zile kazi ulizokuwa unazifanya ndani. Hata wanakijiji hawa hawatakukumbuka hata kidogo.
Habari yako Jafari?
Salama. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kukutafuta.
Na mimi ndo nilikuwa natoka mara moja.
Jafari, baada ya kuongea na wewe nimemkaza chini mume wangu. Maneno aliyonijibia yamenitia hofu sana.
Hata mimi mwenyewe mlikuwa mmenitia mashaka, hata wewe pia. Baada ya kugundua kama swala la Nuru mlikuwa mnalifahamu lakini mkalikalia kimya, hiyo imenipa hofu sana. Lakini hivi kwa gisi umenifuata, ni wazi kwamba uko tayari kutoa msaada kwa Nuru.
Sio kutoa msaada kwako tu, nahitaji tushirikiane. Tafuta jinsi ya kumsaidia Nuru.
Nitafurahi sana kama utafanya hivyo, kwa sababu hata mimi ndio jitihada ambazo zinachukua muda katika hizi siku zote za usoni. Napambana sana ili kuhakikisha namsaidia Nuru.
Kwa pamoja tutaweza, na nitajitahidi kushawishi wanakijiji ili tuweze kumsaidia Nuru.
Nashukuru sana kwa hili, na kwa huyu msaada ni mkubwa sana na imani utatosha.
Sawa, usijali. Kwa pamoja tutaweza.
Mary, Mary, toka nimeondoka nimekuacha hapa hapa. Kuna nini? Mbona unaonekana mwenye mawazo sana?
Riziki, naumia ndani ya nafsi yangu kwa sababu kilichonileta sikukitimiza.
Kwa nini unataka kwenda na haraka?
Kwa mambo ambayo yanahitaji uvumilivu. Kwani si umekuja kumsaidia Nurdin?
Huwezi kuamini, na sasa hivi naona kama nimechelewa, na haya makosa sijui nitayatubia wapi.
Unamaanisha
Kijiji kizima kinalia kwa sababu ya Nuru.
nini?
Nuru kafa.
Nini? Pole sana. Nuru kafa. Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Tayari nimeshachelewa na sijui nitamwelezea nini Nurdin.
Basi la kufanya, twende jioni sote kilioni ili tujue ratiba.
Sawa.
Nuru, Nuru, ninalia Nuru, nateseka Nuru, asa kweli kama.
Vipi, mbona uko kama vile uko kwenye mawazo na mawazo yenyewe yanakupeleka mbali kiasi kwamba unashindwa kujielewa?
Ni kweli, lakini we acha tu.
Sawa, lakini mimi nakuelewa. Kinachokutia mawazo mimi nakifahamu. Lakini hilo sasa hivi sio tatizo tena, kwa sababu nimeshaongea na mke wa mwenyekiti na ameniambia kama yuko tayari kujitolea kutusaidia katika hili swala la Nuru.
Jafari, Jafari, hivi kwa nini tunaendelea kutafuta majibu ya maswali ambayo yameshafunga ukomo?
Kumbuka ulichoniambia ni tofauti na kile ambacho nilichokiona. Baada ya wewe kunipa zile taarifa, tulikuwa na kuona Nuru. Mwili wa Nuru tuliukosa. Inawezekana Nuru bado yuko hai, lakini amefichwa tu.
Yaliyofichwa ni maiti ya Nuru na si Nuru aliye hai sisi tunayemfahamu. Na kuthibitishia Nuru kafa.
Hivi unachoongea unamaanisha au unataka nisitishe mpango wako kumsaidia Nuru? Sasa basi, mimi sitokuja kuacha ile ambalo nilianzisha mpaka pale itakapofika mwisho.
Jafari, Nuru kafa. Hili tunatakiwa kuliamini, na kinachotakiwa kwa sasa ni kumzika Nuru kwa usalama.
Hapana, lazima tutaendelea kuzitetea haki za Nuru. Hili nalikuhakikishia mimi. Kwenye hiki kijiji tutazikwa wa Nuru wengi. Ikiwa tumeshinda kutetea haki zake wakati yuko hai, basi hata hivi ni mauti. Sintachoka mimi.
Sawa, nimependa kujiamini kwako, na kama unayoongea natoka ndani ya moyo wako, basi nitaungana pamoja na wewe.
Asante. Lazima haki itendeke. Inauma.
Karibu Dora.
Asante. Habari yako?
Nzuri.
Dora, kwa kitu nataka kuongea na wewe.
Kitu gani nataka uniambie? Hebu niambie.
Hivi Dora, unajua kifo cha kaka Nuru hakiniumi?
Hakikuumi hivi unamaanisha nini? Ujue ni kaka yako.
Ndiyo, najua kama ni kakaangu, lakini aliyemuua mimi namjua.
He, unamjua Dori? Hebu niambie.
Ni nani mwingine kama sio mama yangu? Na yule rafiki yake mwenye roho mbaya kama shetani.
Dori, usije kumwambia mtu kama mama yako amehusika kwa kifo cha kaka Nuru.
Sawa, hiyo ni ngumu na nataka kutetea haki ya kakaangu.
Sawa, tuko pamoja, inatakiwa tuifae siri.